Refresh.
It's a fresh Friday na tunaye hit owner wa ngoma ya Zaidi, the AfricanBoy Jux, once again kwenye Refresh ya Wasafi TV. And as you know, Zaidi ni ngoma ambayo haina muda sana tangu iwe release, lakini tayari inafanya poa sana sehemu mbalimbali. Lakini pia just so you know, ngoma hiyo imeandikwa na msanii Walter Chilambo. Though Jux sio msanii wa kwanza kuandikiwa nyimbo, anaweza kuzungumzia vipi nafasi ya waandishi wa ngoma kwenye game ya muziki Tanzania?
Nimeshaandika nyimbo nyingi, nimeshafanya nyimbo nyingi na miaka zaidi ya sasa hivi kama naweza kusema kama sio 6 au 7 kwenye industry ya mziki, na nimeshatoa nyimbo nyingi ambazo zimekuwa hits kubwa kabisa Tanzania, na naweza nikasema East Africa pamoja na Africa, naweza nikasema hivyo. So sometimes msanii inabidi ujaribu kufanya kitu tofauti. Lazima ujaribu kuona bwana, kama akitokea mtu fulani akaja kuweka ladha fulani kwenye kitu changu, je, nitapata kitu fulani kiko hivi? So mimi sababu ya kuita watu waje kuandika nyimbo zangu sio kama mimi siwezi kuandika au nini, kwamba nataka kitu tofauti nje ya Jux. Je, nyimbo akiandika mfano labda Walter, nyimbo akiandika mfano labda Barnaba, kitu gani afu Jux akaja kuimba, tutapata kitu gani kutoka na hiyo combination? Hiyo ndio sababu kubwa. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba wasanii tusiogope kusema kwamba ngoma kaandika mtu fulani, au kuwapa watu nafasi waandishi waandike. Na kweli, na wakishaandika nyimbo inabidi tuwatengenezee mazingira hata wao pia wapate riski, kwa sababu mimi naamini kwamba kwenye mziki wetu, au kama umebarikiwa kupata chochote kama kijana, ni vizuri kugawana na wenzako na ufanye njia yoyote hata wenzako pia wapate chochote kutokana na wewe. Hicho ni kitu kizuri. So waandishi wako wengi wazuri, as long as kama wanafanya kazi nzuri, tushirikiane nao, tufanye vitu tofauti. Dunia nzima ma recording label makubwa huwaga wanachukua songwriters duniani, yani duniani sehemu tofauti tofauti, waje kuandikia wasanii wao nyimbo, na ni wasanii wakubwa duniani wanajulikana. So sio kitu kibaya, sio kitu kibaya kabisa. Na mimi bado naendelea kufanya na bado natafuta songwriters ambao mtu ukijijua bwana wewe ni mkali, una nyimbo ambayo mimi naweza nikaipenda, tunaweza tukaongea biashara na tukafanya kazi. Kitu cha mwisho ni kwamba tunahitaji mziki mzuri na mziki watu wapende. Hatushindani nani ni mkali zaidi kuandika, nani anajua kuimba sana, no. Ni mziki mzuri kwa sababu ya mashabiki zetu. So that's it.
Lakini pia Jux ni moja kati ya wasanii ambao ni good performer kwenye stage, ni moja kati ya wasanii ambao wana dancers ikija kwenye swala la kuperform on stage. And honestly, kumekuwa na malalamiko kuhusu dancers, wamekuwa wanaonekana kufanya kazi kubwa sana, they add too much sauce kwenye show ya msanii, lakini yet wanakuwa hawapati thamani yao kama inavyostahili. Jux anaweza kuzungumzia vipi hili?
Hata msanii, kazi unaoifanya ndo kitu ambacho kinaweza kuwa kinakuinua, na pia hiyo haitoshi, ni wewe mwenyewe unajiweka vipi na thamani yako iko vipi. Naweza nikasema dancers yote, I mean dancer yoyote ambaye unajijua una kipaji cha kufanya vizuri, unacheza vizuri, mwanzo unaweza kuwa ni mgumu, lakini kama unakuwa umeshaweza kufanya vitu vingi hadi ukajiona kwamba unafanya kazi kubwa alafu upate manufaa yoyote au faida yoyote, inamaanisha hata wewe mwenyewe kuna standard zako ambazo hujajiwekea kwamba chochote ambacho kinakujia wewe unafanya na nini. Kwa hiyo naamini ni kuset standard. Hata wasanii wa kuimba, sio wasanii wote ambao wanaweza kuwa wanapata kile kitu ambacho watu wanategemea wanapata. Ni msanii wewe mwenyewe unajiwekea standard gani? Ni msanii wewe mwenyewe unajiwekea standard gani? Wewe msanii mwenyewe unajiwekea mimi niwe kwenye category gani ya muziki wangu, niwe kwenye standard ipi? So hata dancers naweza nikasema kwamba inabidi ianze kwao wa kwanza, kwamba mimi najijua nacheza sana, nasifiwa, nimefanya kazi nyingi, so huu ni muda sasa hivi inabidi nijiongeze na nijue thamani yangu ili niweze kupata chochote. Inawezekana, lazima ianze kwa mwenyewe. So mimi nashauri dancers wote, ukijijua unajua umeshafanya vitu vingi, una experience, jianze mwenyewe kujitambua na ujitengenezee misingi yako ya kutengeneza kipato ambacho kitakufanya uone kama kweli bwana mimi nafanya kazi. So usisubiri msanii akwambie, kwa sababu wewe ndo mwenyewe unafanya kila kitu.
But also tell us kuhusu brand ya AfricanBoy. Probably ushawahi kuwa na plans zozote za kuingia partnership na mtu mwingine, or maybe ushawahi kuwa na plans za kuuza AfricanBoy.
Kiukweli yani sijui, lakini sidhani kama itafikia huko, yani kwa sababu hata hii issue ambayo nimeenda kuifanya, hii deal ambayo nimeenda kuifanya AfricanBoy, huyo partner wangu ambaye nafanya naye alikuja na proposal kama hiyo, lakini mimi siamini kwenye hilo. Unajua AfricanBoy nimeitengeneza kwa muda kidogo sasa hivi kama miaka 5, na bado nina ndoto kubwa nayo. Kama unaweza kuwa mfanyabiashara unatamani kuingia kwenye brand yangu, nitakupa baadhi ya, utanunua baadhi ya share au nitakupa, utanunua baadhi ya share au nitakupa kiasi ambacho naamini unaweza pia ukanufaika na wewe, lakini sio kukuuzia brand yangu. AfricanBoy ni mimi. Sasa nikiuza AfricanBoy mimi nitakuwa nani sasa? Mimi ndo AfricanBoy.
Refresh.